Baada ya kupokea taarifa za kusikitisha za msiba wa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, tunaona katika maeneo tofauti watu wamekuwa wakisherehekea maisha yake. Na sasa hivi niko katika eneo la Namanga ambapo tunaona kile ambacho wauza maua wamekifanya hapa kwa ajili ya kumuenzi aliyekuwa rais wetu. Imekuwa ni tukio ambalo limesikitisha, lakini kwa sasa hivi watu sehemu tofauti tofauti wanayasherehekea maisha yake. Natamani tupige story na watu wawili watatu na waandaaji waliofanya kitu hiki, alafu tuweze kujua kwamba ni nini kiliwapelekea wao kuandaa na kuwa na kitu kama hiki. Habari zako?
Salama, habari ya kwako dada?
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Valentini Yaule.
Sawa, wazo hili la kufanya kitu kama hichi ambacho mmekifanya kwa ajili ya rais wetu, aliyekuwa rais wetu wa Tanzania, kwanza wazo lilikuwaje?
Baada ya kupokea tu taarifa za kifo, kama wajasiriamali wauza maua Namanga na madizaina, tukakaa kikao, tukafikiria ni nini tufanye, kwa sababu tukawa hatuna ratiba ikitoka mpaka atakapoapishwa rais mwingine. Kwa hiyo tukakaa tukasema ni wapi tutaenda, ni nini tutamfanyia, kwa sababu alikuwa ni rais wa wanyonge na ni rais wetu. Basi tukakaa madizaina wenzetu ndo tukadesign kitu kama hichi unachokiona hapo mbele. Tulikuwa almost kama watu sita tulio design. Baada ya kudesign tukakaa pamoja, tukaangalia, tukaona inafaa, tukafanya kitu kama hichi, ambapo imetoa ruksa hata kwa wapita njia wengine wanakuja wanapiga picha na kama hivyo.
Mapokeo ya watu baada ya nyinyi kuandaa kitu kama hichi yamekuwaje?
Kulikuwa na mshangao kwa sababu ni kitu kigeni, nadhani hakijawahi kufanyika.
Jambo gani unaweza ukasema kwa hilo unamsherekea aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli?
Kwa kweli masikitiko ni makubwa sana kwa sababu alikuwa rais wetu wanyonge. Ilikuwa kusimama barabarani na kufanya kitu kama hichi ni ngumu. Lakini yeye alituruhusu tunasimama barabarani, tunafanya biashara zetu na hakuna bughudha yoyote.
Mama, habari za mchana?
Nzuri, habari za leo?
Salama. Ninaomba nikutue.
Haya,
Sawa mama, nilikuwa ninatamani kujua unaishi mitaa gani
mimi nakaa Buza.
na biashara yako unaifanyia huku?
Biashara nafanyia hii mtaa Namanga na Moroko. Kwa kweli wajasiriamali tunaumia. Toka tulipopokea huu msiba kutoka jana, tunaumia sana. Yaani kwa sababu wajasiriamali bila Magufuli tusingelikuwepo hapa barabarani. Tungelikuwa tunafukuzwa kama kipindi cha kwanza, tulikuwa tukitembea tunakimbia, lakini sasa tumefanya kazi kwa amani, kwa uhuru. Kwa kweli tunaumia sana ndani ya moyo wetu. Nasema Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini sisi tunachoomba kwamba Mungu yule ambaye yupo aweze kutukumbuka tena kama alivyokuwa anatufanyia Magufuli.
Hujambo?
Sijambo. Shikamo.
Marahaba. Unaitwa nani?
Juma Omari Haji.
Juma. Rais aliyefariki unamfahamu?
Eh, Rais Magufuli.
Anaitwa nani? Sawa, Rais Magufuli, wewe katika uongozi wake nini kikubwa ambacho umejifunza kama mwanafunzi?
Nimejifunza kwa kuweka historia kubwa, kutengeneza mambo mbalimbali, madaraja, kama kutengeneza barabara, mambo mengi tu nimejifunza kupitia kwake.
Na wewe una ndoto ya kuwa nani?
Mimi na ndoto ya kuwa rais.
Unatamani kuwa rais kama rais nani katika marais wote waliopita?
Kama Rais Magufuli hivi alivyopita, natamani kuwa kama yeye. Na kama watu wengine walivyopita kama Nyerere, Benjamin William Mkapa, wote.
Sawa, usome sana.
Haya.
Habari za mchana.
Nzuri. Nimejisikia huzuni sana, huwezi amini. Yaani toka nilipopata habari ya msiba sikulala mpaka jana ile nimeshinda sina amani. Yaani mpaka sasa hivi unavyoona ninafanya biashara lakini biashara yangu nahisi kama vile haiendi vizuri kiukweli.
Baada ya kuapishwa rais mpya, wewe imekufanya ukajisikiaje kama mwanamke?
Kiukweli nimepata amani kwa sababu naamini labda huenda anaweza akafuata nyayo za yule baba, umeona? Ila tu namwamini kwa sababu ni mwanamke, inaweza kuwa akafanya pia vizuri na kuwa na imani na watu kwa yote ambayo anaweza kuyafanya kufuatana na jinsi baba alivyomuongoza.